Alhaji Abdul Maulid, mimi ni afisa elimu wa mkoa wa Dar es Salaam. Leo nimefurahi sana kwanza kuja makumbusho mimi kama mimi, lakini nimefurahi sana kwamba Makumbusho ya Taifa kutupa nafasi kikao chetu cha wakuu wa shule ambao ni TAHOSA, Umoja wa Wakuu wa Shule Tanzania kwa kanda ya Dar es Salaam TAHOSA, kupata nafasi kufanya kikao chetu hapa. Kwa hiyo ninamshukuru sana mkurugenzi wa Makumbusho ya Taifa. Lakini Makumbusho ya Taifa haya ni muhimu sana hasa sisi kwa sekta ya elimu. Kwa maana sisi kuna mada mbalimbali zinahusu mambo mengi katika Makumbusho ya Taifa, lakini vile vile urithi wa taifa. Kwa hiyo hapa ni sehemu muhimu. Leo walimu wamejionea mambo mengi hapa na wataendelea kuyaona katika kipindi chote ambacho watakuwa wanafanya kikao chao hapa. Mimi na tunamshukuru sana mkurugenzi kwa sababu ametoa fursa na ametoa nafasi kwamba sasa tuko huru na tumekaribishwa sana kuleta wanafunzi wetu na walimu wenyewe kuja kunyonyea. Hapa pana notes nyingi, pana teaching aids nyingi hapa leo ukiangalia. Kwa hiyo nitoe wito kwa walimu wa mkoa wa Dar es Salaam, leteni wanafunzi hapa, na si wa Dar es Salaam tu. Kwa mujibu wa mkurugenzi amesema kwamba haya Makumbusho ya Taifa yana vituo mbalimbali. Kuna kituo Arusha, Mwanza, lakini vile ametuambia kwamba kuna vituo vingine karibu 91. Kwa hiyo waliopo kule waende wawapeleke wanafunzi baada ya kusoma kwenye makaratasi na kwenye topics mbalimbali darasani, waje waone sasa. Kwa mfano hapa niliposimama hapa pana magari ambayo baba wa taifa aliyatumia. Kuna gari ambayo alitumia wakati wa uhuru. Mimi leo nimeliona. Kwa hiyo na wao wakiliona baada kuliona kwenye picha tu inakuwa haina nani sana. Lakini pengine Makumbusho ya Taifa ametuambia vile vile hapa pana maua, pana vipepeo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sisi kama walimu tumepata fursa hii, lakini vile vile tutawaleta na wanafunzi wetu waweze kupata hii fursa. Unajua Makumbusho ya Taifa ni sehemu ya mitaala. Sisi katika mitaala yetu ya elimu ipo hii. Kwa hiyo tunamshukuru sana leo tumepata. Kumbe Tanzania tuna urithi mkubwa sana. Babu zetu walifanya mambo makubwa, lakini hapa ndio wanaonekana. Kwa hiyo tunashukuru sana, asante sana.
Lakini leo umepata nafasi ya kuongea na walimu wakuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nini umewahasa nje ya swala zima la makumbusho?
Mimi nimewaasa walimu hao wakasimamie elimu. Serikali inawathamini sana na serikali inawajali na inawatambua. Mheshimiwa Rais anawatambua sana walimu. Kwa hiyo nimwambia kwamba wakasimamie elimu katika level ya shule. Na pale shuleni yeye ndio msimamizi mkuu. Hivyo yeye ni kiongozi mkubwa sana. Akasimamie effective teaching, ufundishaji ule ambao ni fulu na ulio makini. Na katika ufundishaji effective teaching hii itakuwa chachu kubwa ya kuondokana na zero. Kwa maana effective teaching ina mambo mengi. Kuna time management, kuna kujiandaa mwalimu, kuna kujievaluate mwalimu, na vile vile kukazia maarifa. Kwa hizo zote ukiziweka pamoja, mwalimu yule atakuwa darasani amefundisha vizuri na mwanafunzi atakuwa amempata vizuri. Kwa hiyo hilo moja hapo, lakini jingine ni uone kama viongozi. Kama viongozi wasimamie maadili ya walimu wao, lakini kama viongozi waongoze shule kwa mujibu wa misingi ya sheria, kanuni na haki kwa wote. Waache arrogance, waache kuwa viburi havifai na havijengi, na sio sifa ya kiongozi kuwa na kiburi. Lakini la jingine nimwambie sasa, tunatoka katika mfumo tuende katika mfumo wetu wa usajili wa wanafunzi. Tuache kuwasumbua sumbua wazazi, tupe prem number, tupe prem number, prem number wanaijua wao, lakini mzazi ambaye ni mkulima tu ama mzazi na shughuli zake nyingine hajui prem number. Unapomdai prem number ili umsajili mwanafunzi anakuona mtu wa ajabu. Kwa hiyo nimwambia yote tuende pamoja, lakini kimsingi tutoe mashirikiano makubwa, lakini lengo letu kwa mwaka 2020 ni kufaulisha asilimia 100 kwa division 1 mpaka division 4 kwa form 4.
Makumbusho ya Taifa inafanya utafiti. Kama tunafanya utafiti, tuna taarifa mpya ambazo tunazizalisha kuhusiana na historia yetu, kuhusiana na mambo mbalimbali ya urithi wa taifa. Hivyo taarifa hii inaweza ikatumika kuboresha mitaala ya elimu Tanzania. Taarifa hii inaweza kutumika kuboresha vitabu na vyanzo mbalimbali vya ufundishaji katika elimu ya sekondari. Lakini kwa upande wa pili, Makumbusho ya Taifa ina idara ya elimu ambayo inafikia jamii. Sasa tukishirikiana na mashule wanavoleta wanafunzi ama walimu kujifunza hapa, tunafanikiwa kutoa elimu ya kufikia lengo ya kutangaza urithi wa taifa Tanzania.
Na kwa sababu sisi wote tuna advocate mtoto wa Kitanzania ambaye anatakiwa apate elimu bora, kwa hiyo ndio maana tukaona kwamba Makumbusho ya Taifa tuwe na mahusiano nao ya karibu Ili tuweze kujenga taifa lenye kupata kutoa elimu bora na vizazi kufahamu Makumbusho ya Taifa wanafanya nini, na watoto wetu kuja kujifunza mbinu mbalimbali, teaching aids zinazoendeshwa na Makumbusho ya Taifa, kupata vivutio vingi ambavyo viko vya taifa letu la Tanzania.
Hapa katika makumbusho haya viko vivutio vingi mbalimbali ambavyo vinaweza kuwa msaada mkubwa katika maendeleo yetu ya kitaaluma tunapoendelea kuwalea watoto waifahamu vizuri nchi yetu. Katika makumbusho haya yako magari mbalimbali yaliyotumiwa na baba wetu wa taifa katika kupigania uhuru. Yako magari aliyotumia akifanya safari zake za kisiasa wakati wa chama kimoja cha tano. Hizi ni hazina kwa taifa letu, ni vizuri zikitumika kwa wanafunzi wakaja wakaziona na wenyewe wakajua tulikotoka na waweze kupata msingi mzuri kule mbele tunakoelekea.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika ya Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.